Hello washikaji wa Director T-ROMMyx, hope mmenimiss kinoma noma. Karibuni sana katika channel yetu, tunazidi kujifunza production na vitu vingine kibao. Tunazidi kukaa vizuri sana, tuko vizuri sana. E bwana, kuelekea kwenye mwezi huu tunaenda kumaliza, tunamaliza na dabi ya Kariakoo, na dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga, then tutajua nani mshindi. Utakuja kuniambia kwenye comment kama we ni Yanga, we ni Simba, utakuja utaniambia kwenye comment kwamba tuko vipi, tuko poa. E bwana, but leo nina kitu kizuri kwenu na kwangu pia. Kwa wanafunzi wangu wanaopenda filamu, nimetengeneza movie moja inaitwa Dream, ni short film hii Dream. Ni short film na nimeitengeneza, nimejaribu kutengeneza kwa low budget. I mean nimetengeneza kwa production ya kawaida kabisa, sijatumia kamera kubwa, nimetumia Canon D750, alafu nikatumia boom mic za kawaida, nimetumia trick za kawaida, lakini cha ajabu na kitu kizuri ambacho utakao jifunze, imeenda kugombania tuzo, imeenda nchi za nje kugombania tuzo, na Tanzania pia imeenda Zanzibar kwenye tuzo za Zifu, imekuwa nominated but haikubahatika kupata tuzo. Lakini kwa nini nimekuja kukwambia leo? Ni kwa sababu nimetumia kamera ndogo, sio mpaka utumia kamera kubwa ndio uweze kupeleka tuzo ukagombanie tuzo nje wala nini. So kwa hiyo namaanisha wasanii kwa hiyo namaanisha wanafunzi wangu msikalili kwamba okay, ili mimi nitengeneze movie nzuri iende nje inabidi nichukue sijui ready, nichukue sijui kamera. Ah, no, hamna. Unabidi uwe na kitu kwenye kichwa, uwe na unafikiria unatengeneza nini, lakini moja kati ya vitu muhimu, andika script. Ukishaandika script, angalia unaenda kufanya kitu gani. So unatafuta cast ambazo ni nzuri, unajua cast zitakufaa. So cast ambazo zitakazo kufaa, then wewe utaamua kufanya kitu gani. Kitu cha msingi kabisa na kuona ni kitu gani ambacho unataka kukifanya ni mambo yetu haya. Sijui unajua kabisa okay, huyu kwenye audition yako utakapotafuta wasanii, unapotafuta cast ndio kitu cha msingi. Ukishatafuta, ushaandika script, ushatafuta cast, ingia location, shoot vizuri, tengeneza sauti, make sure sauti iwe vizuri. Alafu chingine kinachotufikisha tunafika mbele huko kimataifa, movie kama ni ya Kiswahili andika subtitle. So ni vitu kama hivyo. So mwishoni tunaweza kumaliza kuangalia dabi ya Kariakoo, ila mimi nawapa movie hii, nitawapa sikukuu ya Idi. So kama leo ni Idi, basi leo mapema kabisa unaipata movie ya Dream, utaiangalia ikiwa kwenye condition nzuri na quality nzuri kabisa, na sitaweka kwenye page yangu, nitaweka kwenye page ya T-ROMMY Entertainment. Kuna page ya T-ROMMY Entertainment, link itakuwa kwenye description, huo nitaipa promo, mtaiona, mkiona mje mniambie. So kwenye hayo ambao kama una swali lolote njoo chini uniambie kwenye comment una nini unataka kujua, na zaidi na vifaa nilivyotumia, nimetumia rangi nzuri, nimeweka picha nzuri, so ndio maana naambia nunueni rat. Ila leo kwenye darasa letu sitaki maneno mengi. Leo nimekuletea ni kamera gani ambayo unaweza ukanunua kwa kipindi cha sasa hivi ili uweze kufanyia kazi. Kamera zipo nyingi, so mimi sitaki maneno, nataka nikuletee, nataka nikuonyeshe ni kamera gani ambayo ni bora wewe unaweza ukaenda ku pre-order nao kuanzia sasa hivi. So kamera kuvutia mkumbo wa kamera, kamera zipo nyingi sana. Mimi naingia B&H hapa na watafutia kamera na uje uniambie kabisa bana bro, hii kamera na kamera ambazo nataka kuwaonyesha ni kamera ambazo ziko chini ya dola 6,000. Chini ya dola 6,000 wazungumza kama kwenye milioni 10 na hivi, unajua eh? Yes, but ni cinema camera. Ila na afu nitawaambia na mshindi wa leo kwenye hii kamera ambazo tunaziangalia zote, nitaenda kuambia nani ana kamera nzuri na kamera za mtu gani ambazo ni nzuri sana. Lakini kuanzia ya yote hapo, tuanzie faster faster. Kuna kamera kampuni ya Sony. Sony ana kamera nzuri sana, hasa hizi Sony FX3, FX ngapi, Sony A7S, A7 II nini. Lakini kwa leo kwenye Sony, naomba watu wanaopenda kutumia Sony, mnaopenda kutumia Sony, kamera za kutumia tu ni hizi ni mbili. Tumia Sony A7 III. Sony A7 III ni kamera moja nzuri sana. Watu hawapendi kuizungumzia na hawaijaji, lakini kama unataka kushoot music video tumia Sony A7 III, ni better camera na ni kamera moja nzuri sana, naomba ukaitafute. Kamera nyingine ni Sony A7S III. Ni ngapi? 3. Yani imagine Sony A7 III, Sony A7S III, zote ni 3 3.
Hizo ni kamera ambazo nakwambia ukiwa nayo kwenye music video na tunapeta tu. Na nyingine ni Sony FX3. Sony FX3, Sony A7 III, Sony A7S 3. Zote ni 3 3. Ni moja kati ya ni tatu kati ya kamera nzuri sana. Yaani ni nzuri sana. Mimi nimetumia zote, nimepata bahati hiyo, ndo nakwambia wewe leo hii kama unataka kununua kamera ya Sony ile inakufaa mshikaji wangu, na ni kamera moja bora sana. So najaribu kuangalia hapa kwa kuangalizia ni kamera gani nyingine ambayo unaweza ukatumia for this time around iweze kukusaidia kwenye masuala ya production na nini. So ukiacha hivyo jamani, mechi itakuwa kali. Naona Fiston Mayele yuko live kwenye Instagram. Kuna kamera nyingine inaitwa Blackmagic 6K. E bwana, Blackmagic iko sana Bongo, Watanzania wengi wanao, lakini watu wanaidharau, ila hili ni bonge moja la kamera. Blackmagic 6K Pocket, wenyewe wanaita BPCCP, yani ni black, wenyewe kwa kawaida wanaita Black Design Pocket Cinema Camera 6K Pro na 6K ya kawaida. Hizi kamera zote boss ziko vizuri na zinafanya kazi vizuri, so unaweza ukakaa kwenye Blackmagic, kamera moja nzuri sana. Tunazidi kwenye Blackmagic tunaishia hapo. Kwenye Sony tushamalizana nako, kwenye Blackmagic tunaishia hapo. Lakini yote tisa, Blackmagic inauza dola 2,500. Sio na without VAT, kwamba hiyo ukinunua kwa online kwa Ulaya, so ukileta Bongo sijajua ushuru utakaje. Tuingie kwenye Panasonic. Panasonic kwake nitakupa kamera ngapi? Nitakupa kamera mbili tu. Ndio, au ngoja nikupe kamera tatu tu kwenye Panasonic ambazo ni nzuri for me, naona ni zinakaa poa. Kachukua Panasonic ambayo imetoka sasa hivi inaitwa GH6. Nadhani mnajua hii Panasonic Lumix GH6 iko vizuri sana, na watu kama mmefuatilia Panasonic GH6 ni kamera moja ambayo iko poa sana, watu hawajui sijui, lakini ni mpya. Unaweza ukafanyia music video, ukafanyia kazi yoyote, lakini for leo nakutajia kamera ambazo mi naona ni bora kwa kufanyia music video au project yoyote kubwa. Ukiacha GH6, hiyo inaitwa Panasonic Lumix GH6. Nenda kachukue Panasonic Lumix S1H. S1H ni bonge moja la kamera, isi inaambia ni bonge moja la kamera, sijawahi kuona. Na kuzingatia hilo, Netflix ameenda ameprove hii kamera. So unaweza wakati ukanunua ile kamera, na pia ukishanunua ile kamera unaweza kufanyia project ukapeleka Netflix wanapokea. Kwa sababu gani? Ni kamera moja nzuri, image quality yake imeprove. Yani Netflix wameprove image quality ya ile kamera ni it better. So kwa Panasonic mimi nitakupa kamera hizo tu, nitaka nikupe tatu lakini nikupe hizo mbili tu ambazo naona mimi zijitosheleza na ni kali, unaweza kufanyia project. So to move hapo tuende kwa Canon. Canon ana kamera nyingi sana. Ana kamera nyingi sana, ila kwa leo nataka nikupe kamera ngapi za Canon ambazo kufanyia project. Sasa nikupe kamera kwenye Sony nimekupa tatu, Panasonic nimekupa mbili, Blackmagic nimekupa moja. So kwenye Sony, kwenye Panasonic acha, kwenye Canon acha nikupe kamera tatu. Kwenye Canon cha kwanza kuna Canon EOS C70. Ile kamera ni cinema camera, ni moja kati ya kamera moja ya hatari sana. Yenyewe inauzwa dola 4,500. Ipo hapa dola 5,500, inauzwa dola 5,500. Siko vizuri kwenye bei, samahani nani kwa hilo, lakini inauzwa dola 5,500. Hii inaitwa Canon C70. Canon C70 bana ni kamera moja ambayo iko vizuri sana kwenye picha, image quality, haipigi picha, ina shoot video tu. Lakini for me kama unahitaji kutumia Canon, hii ni nzuri sana kwa ajili ya video, kwa ajili ya production, kwa ajili ya everything unataka kufanyia kwenye hii kamera kwake imeprove kwamba inajielewa, unaweza kufanyia production ya video. So tutoke hapo twende kwenye kamera nyingine ya Canon. Kuna hii Canon R5C. So Canon R5C ni sawa sana R5 ya mara kwanza, sema hii ya overheat, but hii pia ina record 8K, but ni kamera moja nzuri, ila watu wanalalamika dynamic range kwa kawaida, alafu chingine faili lake ni heavy ku edit, na kweli faili la raw ya hii Canon R5C kwenye editing ni gumu sana yani. Kwa hiyo inabidi uwe mjanja sana uweze kuedit ili file. So for me, ila nawatajia hizo ni kamera ambazo natakuwa, afu nataka niongeze na nyingine kwenye Canon.
Niangalie ipi tena ni wapi kwenye Canon. Oh, okay. Hii ni very expensive sana. So kwenye Canon mimi nadhani hizo zinatosha. Ila kwenye Nikon nayo ana kamera moja nzuri inaitwa Nikon Z7. Z6, Z7 ziko vizuri, unaweza kutumia. Lakini yote ya yote, leo mimi natoa mshindi kwenye hizi kamera ambazo nimekuambia ipi ni bora kwangu mimi. Nimetumia hizi kamera zote nilizokutajia, zote nimezitumia, na nyingine baadhi zipo. Ukihitaji kukodi, kutaka kufanya project, nipigie simu kwenye namba yangu iko hapo chini, nitakuletea. Hizi kamera zote Bongo zipo. Ila sasa katika hizi kamera zote ni leo mkubali ni kamera hii moja. Kwa nini? Ukishuti ni nyepesi kutumia. Ukishuti faili lake ni jepesi kwenye editing. Ukishuti picha ni nzuri. Yani picha yake nzuri, hata kwenye kufanya rangi ni very easy. Yani kwa hata kama ni mtu ni beginner, hujui chochote, inakufaa hii kamera. So nenda kakae kwenye Sony FX3. Hii ndo kamera better for me, naona mwaka 2022 kwangu mimi naona hii ndo kamera ambayo ni bora for mimi. FX3 is better than kamera zote ambazo ziko zimetoka 2022. So wewe una nini cha kuniambia? Njoo kwenye comment hapo niambie, alafu na mimi nikujibu nikwambie kwa nini nimekuambia Sony FX3 ni base better sana. LUT zipo, transition zipo. Kama unapenda sana LUT, ili ujue umuhimu wa kutumia LUT. Nimetumia kamera ndogo sana, nimeshoot movie, nimeshoot short film. Nadhani kwenye wiki hii nikiachia short film utaiona kwenye sikukuu ya Idi, utaniambia nilivyotumia LUT na wewe utakuja utaona umuhimu wa LUT. So nawapenda ndugu zangu, msisahau kusubscribe, kulike na comment, mzidi kunisupport. Tunapambana vizuri sana na tuko tunazidi kupambana. Shout out, tukutane next week.